Milio ya risasi ilisikika hewani katika benki ya Equity eneo la Nairobi West. Hii ni baada ya mshukiwa wa wizi kujaribu kuvunja benki hiyo mapema hii leo. Afisa wa polisi wanasema kuwa mshambuliaji huyo alikuwa amejihami kwa kisu. Aliuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa anajaribu kunyakua fedha zilizokuwa zimeletwa kwenye tawi hilo na mdau wa usalama wa benki hiyo.
While being searched by a security guard, drew a knife and stabbed the said security guard and gained access to the bank, then straight to the counter where he also managed to stab another customer. At some point, he went to the operations manager's office and threatened her.
Wapelelezi wanachunguza picha za CCTV katika benki hiyo ili kubaini iwapo alikuwa akifanya kazi peke yake au kwa ushirikiano na watu wengine.
So far, three persons were injured and they were rushed to Nairobi West Hospital where they are in stable condition.
Wakithibitisha tukio hilo, benki hiyo ilitangaza kuwa tawi hilo limefungwa kuruhusu maafisa wa usalama kuendelea na uchunguzi. Hata hivyo, hakuna pesa taslimu zilizoibwa wakati wa tukio hilo la asubuhi.
Officers who were guarding the bank were able to get into the banking hall and at that time asked the assailant to surrender and drop the knife, but he charged towards the officer. This prompted one of our officers to shoot at the assailant and managed to disarm him.
Mwili wa mshukiwa umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City ukisubiri kufanyiwa upasuaji. Faith Anyula, K24 TV.